Ndugu zangu wana wa Tunduma, ni kazi kubwa ya kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba wanatuombea kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini pia niwashukuru wazee wote wa mji wa Tunduma, babu zetu na baba zetu kwenye mji wetu wa Tunduma kwa kutuunga mkono, kutushauri, lakini pia kuhakikisha kwamba wanatusimamia katika shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya kwenye mji wetu wa Tunduma. Niwashukuru sana jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba amani ya mji wa Tunduma inakuwa kubwa na inaendelea kuonekana na watu tunaendelea kulala vizuri na kufanya kazi zetu vizuri. Na ninaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Kwa hiyo ninawashukuru sana jeshi la polisi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru walimu wote kwenye mji wa Tunduma kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, wanapata elimu kwenye mji wetu wa Tunduma. Shukrani ziwafikie wote walimu wa mji wa Tunduma. Pamoja na kufanya kazi katika wakati mgumu, lakini mlifanya kazi yenu vizuri ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma na wanapata elimu ya kutosha. Ninawashukuru kwa matokeo mazuri katika mji wetu wa Tunduma. Mnajua kabisa katika mkoa wetu wa Songwe tumekuwa tunaongoza katika elimu. Nina hakika kabisa kwamba mnajitolea kwa moyo wenu wote, mnafanya kazi vizuri pamoja na mazingira magumu mlionayo. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana manesi na madaktari kwenye mji wa Tunduma kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kutibu wananchi kwenye mji wetu wa Tunduma. Ninajua watumishi wa umma wote mna wajibu wa kutumikia wananchi wa Tunduma, lakini pia mna mazingira magumu mnayofanya kazi. Ninaomba tuendelee kushirikiana. Ninataka kusema jambo moja kuhusiana na watumishi wa umma kwenye mji wa Tunduma na nchi nzima kwa ujumla. Na watumishi wa umma, naomba mtusikilize vizuri. Sisi wapinzani ndio watetezi wa watumishi wa umma katika nchi hii. Sisi wapinzani ndio tunasimama kuwatetea watumishi wa umma katika taifa hili. Sisi watumishi tumekuwa tunawatetea na mmekuwa na ushahidi wa kutosha watumishi wa umma. Mwe jeshi la polisi, mwe walimu, mwe madaktari na watumishi wengine wa umma kwenye mji wetu wa Tunduma na nchi nzima kwa ujumla. Tumekuwa tunawatetea mwanzo mwisho. Ninataka niwakumbushe kidogo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilileta kikokotoo kwenye kinua mgongo chenu, kwenye pensheni zenu. Tukakaa tukasimama ndani ya bunge tukasema kikokotoo hiki kitakwenda kuua hali ya watumishi, lakini pia watumishi watashindwa kupata pensheni iliyonona. Tukasema tunaomba mkiondoe, kwa sababu ya wingi wa wabunge wa CCM wakapitisha kikokotoo kile. Baada ya kukipitisha, tukatoka nje ya bunge tukaendelea kupiga kelele. Mheshimiwa Rais akaona Watanzania wamelalamika mno kupitia upinzani, akaondoa kikokotoo kile. Huo ni ushahidi tosha ambao tumekwenda kushughulikia matatizo ya wafanyakazi. Leo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya CCM wameanza kuwatisha watumishi, wanasema mtumishi yeyote atakayemuona anakwenda kushabikia vyama vya upinzani watamfukuza kazi. Msigombane nao watumishi. Tunaomba wakifika wakisema CCM oye, waambieni oye, lakini mkifika kwenye kura, wakati mnapiga kura kwenye sanduku la kura, hatakuwa hayupo CCM pale. Inama muangalie, angalia vidole viwili, piga kura pale, alafu matokeo wataisoma namba. Kwa hiyo watumishi wa umma, haya lazima muyaelewe vizuri, si ndio jamani? Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, nimshukuru sana pia mkurugenzi wa mji wa Tunduma na watumishi wengine waliopo wamefanya kazi yao vizuri. Tunaomba waendelee kufanya kazi vizuri ya wananchi kwa kipindi ambacho tunaingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Tufanye uchaguzi wetu vizuri ili mambo yaende sawa sawa, na kesho turudi tukutane kwenye 18. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, niwashukuru sana na niwashukuru sana wananchi wote ambao wanafanya kazi stendi, wanaita wapiga debe. Mimi sijawahi kuwaita wapiga debe, mimi nawaita maafisa usafirishaji kwenye mji wa Tunduma. Hawa maafisa usafirishaji kwenye mji wa Tunduma ninawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Najua polisi mnajua wanashinda stendi kuanzia asubuhi mpaka jioni wakiwaonyesha magari wananchi kwamba ingieni kwenye gari inayokwenda Sumbawanga, ingia kwenye gari inayokwenda Mbeya, ingia kwenye gari inayokwenda Ileje. Sijapata taarifa hata siku moja kwamba vijana wameiba mizigo ya mtu yeyote. Kwa hawa vijana wamefanya kazi nzuri, nawapongeza sana kwa kazi yenu mliofanya ya kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tunduma watu wanapata usafiri kwa muda mwafaka. Kwa maafisa usafirishaji, big up sana, si ndio? Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana madereva bodaboda wote kwenye mji wa Tunduma kwa kazi kubwa walioifanya kusafirisha wananchi kwenye mji wa Tunduma.
Kazi mmefanya nzuri madereva bodaboda, niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnaifanya. Msitumike vibaya, fanyeni kazi yenu, hakikisheni kwamba wananchi wanapata huduma kama ambavyo mmezoea. Ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmetoa huduma ya kutosha kwenye mji wa Tunduma. Niwapongeze sana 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 ndugu zangu wana wa Tunduma. Niwapongeze pia wanawake wote kwenye mji wa Tunduma. Kwa kweli mmekuwa kiungo kikubwa. Sisi vijana sasa hivi, sisi wanaume sasa hivi, kutokana na kazi kuwa mbaya, kutokana na maisha kuwa magumu, wanawake mmechukua jukumu la kulea familia. Mnatembea na nyungo vichwani, mnatembea na nyungo vichwani, mnakwenda kuuza mboga, lakini mkiuza mkirudi, akina mama kwa sababu mna huruma, mnaleta chakula nyumbani, mnaleta mboga nyumbani, watoto wanakula, baba anakula, tunakwenda kulala vizuri na kesho tunaamka vizuri, familia zinaendelea. Kwa hiyo niwapongeze sana mama zangu, na ndio maana wanasema hakuna kama mama, na mimi naamini hakuna kama mama. Akina mama, naomba muendelee kutuvumilia. Mambo yakiwa mazuri, Chadema kishika nchi, vijana wakianza kufanya biashara, nao watawapokea, mambo yatakwenda sawa sawa. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, mnakumbuka wakati nakuja kuomba kura, nilizunguka mji mzima wa Tunduma nikazungumza maneno kadhaa. Kama wasipoleta fedha za hospitali, nitawaambia tuitishe maandamano ya kufunga custom kuhakikisha kwamba hospitali inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Nilizungumza kwenye viwanja vyote, nikawaambia watajenga hospitali. Nikawaambia nikienda bungeni nitakoma nao mpaka nahakikishe kwamba hospitali inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia nikawaambia sitamaliza miaka 5 bila maji kuwepo kwenye mji wa Tunduma. Nikasema lazima tutapata maji kwenye mji wa Tunduma. Nikawaambia pia nitahakikisha kwamba nachangia shughuli za maendeleo kwenye swala la elimu, ili elimu kwenye mji wa Tunduma tuingie kwenye ushindani wa kielimu kwenye mji wa Tunduma. Haya niliyazungumza kwenye viwanja vyote vya kampeni nikishirikiana na waheshimiwa madiwani wa mji wangu wa Tunduma. Lakini pia niliwaambia nitaboresha michezo kwenye mji wa Tunduma. Haya yote niliyazungumza wakati tukiwa pamoja na nyie mkaamini, mkatupigia kura kwa wingi, nikachaguliwa kwa mbunge na madiwani 15 kasoro diwani mmoja. Ndugu zangu wana wa Tunduma, wakati mmetupa hizo kura, hatukuwa tunalala usingizi. Kila siku tuliaitwi, kila siku tulikuwa tunafikiria ahadi mlizokuwa mmetupa. Katibu wangu amesoma hapa, amesoma mfuko wa jimbo milioni 95 ambazo tulizipokea. Fedha hizi nimezigawa kila kata na nimegawa kata zote, na sikupendelea kata yangu ya Uwanjani, lakini niliangalia ni kata gani yenye mahitaji zaidi, na ndio maana ukienda kuangalia Chapa tuligawa milioni 21. Kata zingine za pembeni ambazo zilikuwa na mahitaji zaidi nilikwenda kupeleka hizo fedha. Mimi sikupendelea sehemu yoyote, niligawa sehemu zote. Hata sehemu ambapo hakuwa diwani wetu, ukienda Chiwezi nilikwenda kugawa milioni 15. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba zahanati mbili ambazo ni zahanati ya Namole na zahanati ya Msambatu zinakamilika, ili wananchi wetu, mama zetu wanaojifungua wahakikishe kwamba hawapati mwendo mrefu na kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yao akina mama pamoja na watoto wao. Haya ni mambo ambayo tumeyatekeleza sisi wenyewe. Ndugu zangu wana wa Tunduma, muda sio rafiki, mambo yanakwenda, lakini ningeomba nizungumze mambo machache ya ndani ya bunge, kwa sababu najua kabisa ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mmenituma mimi kama mbunge wa Tunduma, na niliwaambia wakati tunafanya kampeni nikasema sitawaangusha, na nikawaambia kwenye uongozi wa wananchi mimi ni profesa, sio elimu ya darasa 7 tena. Niliwaambia maneno hayo, lakini niliyowaambia leo, hata nilipofika ndani ya bunge wale maprofesa wakiniangalia wanasema kwa nini unaficha elimu yako? Nikasema siwezi kuficha elimu yangu, siwezi kuja kuficha elimu ndani ya bunge wakati wananchi wa Tunduma wamenipa ridhaa namna hii. Hii ndio elimu yangu na nawaambieni mimi ni darasa la 7. Niliwaambia maneno bila kuwaficha, lakini nataka niwaambie kazi niliyoifanya ndani ya bunge. Ndugu zangu, mwaka wa kwanza kwa taarifa za katibu wa bunge, mwaka wa kwanza 2016-17 nilishika nafasi ya 7 kuwa mchangiaji bora kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila dakika spika ananiangalia, waziri ananiangalia, nikisimama nasimama na hoja. Na nilikuwa na hoja tatu tu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa na hoja 4. Hoja ya kwanza niliyokuwa nayo ilikuwa ni hoja ya watumishi wa umma kuhakikisha kwamba wanaboreshewa maisha yao.
Lakini hoja ya pili niliyokwenda nayo ilikuwa ni hoja ya wakulima, wafugaji na wavuvi, kwa sababu asilimia 70 ya Watanzania ni wafugaji na wavuvi, na kati ya asilimia 80 ya Watanzania ambao ni maskini wanatoka kwenye asilimia 70 ya wavuvi, wakulima, wavuvi na wafugaji. Ndio watu wengi wako huko. Kwa hiyo nilijikita huko, nimezungumza na nilikuwa nalizungumzia taifa, sikuzungumzia Tunduma peke yake wala sikuzungumzia Songwe peke yake, nilizungumzia nchi nzima. Ndio maana Ndugai alikuwa akiniangalia kila dakika, ananiambia Mwakajoka, mbona huwezi kutolewa hata kidogo? Nikamwambia kama mpeleki fedha kwa wakulima, kama mpeleki fedha kwa wafugaji na kama mpeleki fedha kwa wavuvi, siwezi kuwasikiliza kwa sababu asilimia 75 ya Watanzania wako huko. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, niwashukuru sana na niwashukuru sana wananchi wote. Mmeacha shughuli zenu, lakini baada ya hapo nikaona ni jambo jema nije niwashukuru ndugu zangu wananchi wa Tunduma.